Niwaombe, tunazo kila sababu za kuwashawishi mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Wale wenzetu hawaaminiki, na mimi nataka niseme hawana hoja, hawaaminiki. Leo atasema hiki, kesho anageuka. Ni hao hao walisema, hasa ule mtani wangu Tundu Lissu alitokea hadharani akasema Rais Samia ni rais wa mfano, tunapaswa kumuunga mkono. Mimi nilikuwa na vikesi kama 6 hivi, amevifuta, ameanza vizuri. Mmemsikia hivi karibuni amegeuza tena maneno huyo huyo. Lakini kingine walisema hatutambui uchaguzi, huu ni uchafuzi, sio uchaguzi. Na wakaambia na nyie 19 wanawake msiende bungeni. Basi watu wakamfuata Mbowe, mzee, kuna ruzuku. Akasema kuna ruzuku. Akasema shilingi ngapi? Ambia inasoma kama B hivi. Si mnamjua ana jicho la hela yule. Akasema leteni, lakini mtoe kimya kimya. Wewe utapewaje hela ya serikali kimya kimya? Kapewa huyo Moshi. Umeona mjengo wake kule? Alafu akaambia bwana, jamaa amepiga kelele sana hapo Ufipa tuame. Katafutia mahali huko Kinondoni, nani Mikocheni wamehama, lakini hela mfyu. Alisema atambui uchaguzi, haiwezekani. Hela, alipoambiwa hela kachukua. Kwa hiyo sio watu wa kuamini, lakini ukiwauliza kwamba wanakuja kwenye uchaguzi na sera gani ili tuamini, wanakuambia sisi tumefanikisha maandamano nchi nzima. Hivi maandamano ni maendeleo? Maandamano ni maendeleo? Msigwa akasema hapa walitembezwa umbali mrefu. Mengine niseme nisiseme? Mkiwaona wanaandamana na Msigwa alivyokuwa mstari wa mbele kwa wakati ule, kwanza wale wote wa mstari wa mbele wamekula posho. Kwanza wanakula, alafu nyie mnaambiwa makamanda komaeni, hata maji ya kunywa hamna. Alafu akishatembea mzee jioni anaagiza ndafu na whisky anapiga, alafu nyie wewe umejitokea zako kawe huko. Kwa hiyo wakati mwingine msishiriki jambo ambalo haliwahusu. Mengine niseme, mkisikia siku nyingine msiende. Baadhi yao pale wameandikiwa na madaktari wafanye mazoezi. Kwa hiyo mnashiriki mambo wakati mwingine yasiyowahusu. Wameambiwa tembeeni, tembeeni, msikae kimya. Kwa hiyo wanapita wanasema hali mbaya, maandamano. Wewe unazurura maandamano utapataje hela? Kwa hiyo niwaombe sana wale wenzetu hawaaminiki, lakini hawana wajibu wowote kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi ndio chenye wajibu na dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuaminiwa kutokana na kazi nzuri wanayoifanya Chama cha Mapinduzi kuwaletea wananchi maendeleo. Juzi anasema Watanzania tumekosa ujasiri. Nikaambia usiwafundishe Watanzania ujasiri. Watanzania ni majasiri. Kila Mtanzania ni jasiri. Yeye mwenyewe kujiletea maendeleo, lakini kwa kushirikiana na serikali.
Nikamwambia ungekuwa jasiri wewe unaotufundisha ujasiri, usingeshindwa kesi na wanawake 19 na bado wako bungeni. Mbona hujaonyesha ujasiri huo? Ungekuwa jasiri wewe Mbowe, usingechezewa na Lissu anayekwambia chama chako kina hela chafu, ungemfukuza. Nataka aanze kwanza kumfukuza Lissu, tuamini kwamba yeye ni jasiri. CCM oye! Anaweza kumfukuza Lissu huyu? Ujasiri gani anataka kutufundisha sisi? Nataka nimwambie Watanzania ni majasiri, na Watanzania ni majasiri mpaka kwenye sanduku la kura. Anabeba ujasiri wa kuikataa Chadema na kutoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ujasiri naojua mimi. CCM oye! Kwa hiyo anapotuambia Watanzania hatuna ujasiri, mimi namshangaa. Ametudharau sana. Yeye sio jasiri kwa sababu anashindwa hata kushindana na wenzake. Unakuwaje mwenyekiti miaka 20? Kwa sababu hiyo wewe huwezi kushindana na Msigwa, huwezi kushindana na Tundu Lissu. Hana ujasiri wowote. Watanzania ni waombe tuendelee kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunatambua kuna mafanikio mengi yamefanyika, na Chama cha Mapinduzi kina wajibu pia wa kupokea changamoto zozote, na ndio maana niko hapa kupokea kero za wananchi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukaa mbali na changamoto za wananchi wake. Leo hapa tuna kero 74 za wananchi, tumezisikiliza na zitapata majibu, na huo ndio wajibu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wale wana wajibu gani? Hivi leo ikitokea tukamsimamisha Mbowe hapa na mwenyekiti wa shina wa Chama cha Mapinduzi, kukiwa na kero, wataenda kwa Mbowe au kwa balozi? Narudia tena mtihani huo. Atokee Mbowe asimame aseme mimi ni mwenyekiti wa chama wa taifa na balozi wa shina wa CCM, wananchi wa foleni watakwenda kufoleni kwa Mbowe au kwa balozi wa shina? CCM oye! Hiyo ndio tofauti ya chama chenye dhamana na chama kisichokuwa na wajibu.